Songeni hapa karibu nikuibie siri. Unapata wewe ni mwanamke na unasema mimi sipendi kudinywa, mimi siwezi. Hujawahi kujua kudinywa ni healthy. Wale wenye mnakaa mkijisifu eti mimi bora pesa na siwezi dinywa. Unajua unaweza kukuwa na pesa umejaa tractor na hujadinywa vizuri, unapata skin imekataa. Kudinywa ni healthy. Hiyo ndio kitu ilikutoa kwenu ikakuleta kwa kina bwana. Ulitoka kwenu kama uko na baba yako, ulitoka kwenu kukiwa na manyumba, ulitoka kwenu kukiwa na magari, uliacha baba yako na kila kitu. Sasa kilichokupeleka kwenye ndoa cha msingi ni hiyo kudinywa. Kudinywa ni healthy, very healthy. Very healthy and very organized. Ndio maana unaweza pata mwanamke mwenye adinywi anakuaga ni kisirani sana, anasahau vitu, alafu mkali, alafu abadiliki, yeye ni yeye simba. Lakini mwanamke anayedinywa vizuri na mwanamume anamuongelesha vizuri anakuaga kwa weak, kwa sababu ako kwenye mapenzi. Mapenzi yana weaken mwanamke, hata kama alikuwa kichwa anarudi chini. Sasa sabuni ya roho ya kuosha.